By now WhatsApp ishaja, but I think I had to say it the way I had to say it. Sometimes it's good I say it. We can have a very good TikTok, a very good nini, but let us not take advantage of these young boys. Hi Magda Harris, let's not take advantage of these young boys. Kuongea ukweli. Hii mnakuja ati oh bestie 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 bestie, kesho kutwa mnarabana kwa kamera and you want to show the whole world. Ah, watoto wako na maisha, hata labda hakana mtoto, hata labda hata akajai saa onatoa koro gatihotete kuria kino wega. Unajua katoto kado mtoto ako na miaka 23 ufai kuwa unapiga picha na mama online, and you people should know. And mimi nasema shida hata sio kijana, because kijana is desperate. Hata mimi Magda nikiona hapa ananipia Marion 64, yes, nitafurahia, ni pesa, we all looking for it. Lakini as a woman, na ni mama ako na heshima kwa hii app, a respectable woman in this app, tafadhalini akili yenyu inafaa kukuambia at this age I should not be exposing Githaiga, tunafanya naye video online ati tunapendana. Nakwambia ukweli, hawa vijana wote wa TikTok wako na wamama, most of them hawa wote, karibu wote, lakini unaona hawaleti online, hawaleti online. Washeni, si vizuri. Mimi nimeona I know where the pressure comes from. I know where the pressure comes from, but it is not fair. It's not fair. Even if you have a lot of money, even if you have what, mimi lazima tu ningesema hiyo. Washageni hii, mnaanika watoto wanakaa, even if nini, kugogwa kitu na huko chini, gogwa nyuma ya tent, eda nyumbani, peleka yeye Mombasa, jificheni. Unajua hata kulikuwaga na kengine kanaitwa Shelili Gabriela, alikuwaga na msugu mzee etagwo Aliro, Aliro ama kitu kama hiyo, mzungu mwingine mzee. Na nakwambia isipokuwa chai tulikuwa tunapatiwa na Kioi kwa airport, kapicha kanaonekana airport huwa mara Zanzibar huwa hatungejua ale na kamukuru nake hizi manyumba za 50,000 70, msiipewe pressure, msipewe. I've stayed here long enough. Nimeona watu na wababa wakawashana, wengine na wamama, wengine wakaolewa co-wife mara tatu, kama Hana Benta ameolewa mara mbili akiwa co-wife at 23 24 years. Murahika atumia akili. Ah, like hii pesa hata kama is the enemy. Hata kama is the enemy. Kweni wa true. Yani Facebook tunachekelewa watu wa TikTok. Turathekerwo ni andu othe. Ati ukitaka kaka kijana eda na Lion TikTok. Eda patia Githaiga, mwambie hi bibi. Ni sawa. Lakini msilete hapa online, msilete hapa up Kioi. Wewe eda uap bwana yako. Na mimi sipendi mwanamke mjinga akikuja kuongelea mwanaume ambaye hajiongelelei. Kioi yako hapa, akitaka kuongelea atapada. He's a moderator. He's a moderator, atapada. Leo wewe hau uko kwa nyumba hata labda hujapikia mzee. Si ukae chini ukunywe chai. Unajua Kioi labda hata anadinyana. Takoro na. Lakini ako na match leo nimwambia. Hebu nipeni chai ingine nitoke kwa hiyo chai. Hiyo chai inani disgust. Ukweli. Nipeni chai ingine. Nipeni chai ingine. Na mimi ndio maana napenda Komanda. Komanda ni mwerevu. Hawezi kuta akifanya ujinga. Ashapiga shots. Kio yako ako raha. Nipeni chai ingine. Trisha. Trisha nilisikia yuko poa, hata sijui nini mbaya. Nani nilisikia akisema Trisha yuko poa tumuombe? Who said that? Ni Meririda. Meririda nilisikia Frapa. Ya Frapa nagojea Wafiridhi akuja fuguke. Wafiridhi ameomba platform na amesema I want to come and nijitoe roho. Yani kuiturura. Amesema anataka kukuja kuongea. Si tumekubali akuje? Huyu ati huyu amesema wish. Ah, wachana huyo Kioi. Wewe, si tuleta Wafiridhi. My boss. Ah, Commander is very wise. You will never see Commander in these dramas. And Commander knows how to check. Akiona uko na intention ya sexually anakutokanga mbio. Anakutokanga mbio. Wafiridhi anataka kukuja kujiongelelea. Amesema ameniconfessia mwenyewe. Ndio hii chai kia change msiniambie. Mimi nitasema ile alisema by now. By now asha confess. Hakuna kitu hakuwaga anapea Frapa. Na akasema vizuri alikuwaga mtu wa Frapa. Na akasema amekasirishwa maana wameachana na Frapa amemtolea wimbo. Nikapigia Frapa nikawaambia solve maneno yenyu before jioni saa 10. Kwa sababu mimi nikipewa chai nitaileta kwa TikTok. Haya. Nikamuuliza. Frapa akakubali, lakini akasema wameachana na akasema huyo mama ni wasimu hata waongeleshanagi siku hizi.
Anyway, the enemy is money, but unajua kuna chai unaweza patiwa, unajaribu kuimagine. Hey, kuna chai unajaribu kuimagine. Ni ukweli. So wakiruka until there, magigacokanwo ni cai ucio niguo ndĩraheirwo hau niho njũĩ. Mali Safi kutusi gifters wako. Mali Safi is just another loser. Ni loser tu. Niliona alitukana Meru Pretty, alitukana nani mwingine, alitukana Ayeko. They are just yani unajua, wacha nikuambie ukweli, walishtuka kuona Ayeko wanani gift. They never expected that. Walikuwaga washa make the game ikue us versus them. They had already made that in their head and they had tried as much as they can to mobilize and remobilize and do everything. And I want to thank people like Ann Ayeko for going beyond the expectation ya watu. Niliona baka mahali Kapunye na Nisumu ati huyo ni Pandora Brock, Pandora na gift Githaiga Brock Kapunye. Yani wanakuwaga na roho chafu. Mimi sijui watu wako na roho chafu kama hiyo timu yote, very bad people. Roho chafu kabisa, roho chafu, roho mbaya. Yani you are jealous that Pandora is gifting Githaiga. Surely you are jealous that Pandora is gifting Githaiga. That is being bad heart. Hiyo ni kukuwa mchawi. And thank you Ayeko, you are never enrolled into that tribal thing that they were trying to sell. And I thank God that we went beyond. We went beyond. Nilikuwaga nawaona hapo na Shinedu. Shinedu ndiye alikuwaga anapatia Shinedu na Koro. Unajua hata Kolo is really wise. Kolo cannot, ako hapo tu akisikia wakiongea kidogo ngoro ngoro anarudi nyumbani. Lakini yeye akuagi na hiyo roho ukweli. Watu wako na hiyo roho mbaya hiyo. And I will say it today here because I've been accused in this app of being tribal. And I said I will say this after the match. Those people with a very bad tribal mentality ni huyo mtu anaitwa Diana Rose Kapunye. And that's why hatakuwa na mchango, ataita watu wake awaambia mchagiagi watu wetu, amfanyagi nini. Mali Safi thought that in his head that it will be us against them, and he really camped on it. Akachukua Diana Rose side yake. Diana akasema atamsupport. Mimi nilijua tu Diana anakujanga kuharibu. Wakishikana na hiyo mtu anaitwa JB Kiparagoto. I never want them next to me. Mimi sipendi. Nidie Dete alikuja akasema atamsupport. Akasema atamobilize marafiki zake. Do you know they had even tried to give Malisafi money at a withdraw from the match? Yes, they had. Na Malisafi akaniambia, na akaniambia Githaiga, me I'm not giving up. Twende nalo, hawataki tucheze na wewe. That tells you that this is somebody who has a very bad heart. A very bad heart. Mtu hataki mwingine, mtu hataki sijui nini. Yani alikuwa anataka tu Githaiga asipate hizo coins. And that's why she was there blocking people who are gifting me. How dare you on a camera unasema ati Pandora block? How dare you? Uliita Pandora mchawi? Surely. Is it wrong walikuja huku wakasupport? And I thank, mimi nawashukuru sana. I thank God. Mutinajabia hamukunishonorithia. You should, we are not interested. Ni kama ile siku ya Bansi. The whole world showed that we are not interested in those dramas, for crying out loud. Ndio mtu asikuwa anakaa na kawig kake. You know, I'm very influential. Anything I say in this app, unajua Diana anajionaga kama yeye ndio Martha Koome. Eyo naga tari Martha Koome wa guku. I'm very influential. You know, I mean something in this app. Nilisikia kikanyaga hati asubuhi. Nimeona ka video. Sijui ni kwa Ankusha ama ni kwa nani. Ati unlike you I have a job, Kapunye. Na hii ndio maana nawaambia wamama msikue wajiga. You cannot come bragging you have a job na unararanga live kama maraya, kama Githaiga. You cannot come. You know we are watching. In as much as yes we are watching, we can tell. We can tell. We can tell American women are busy. Ona akina Yeko, they are busy. Wanakuja wakiwa walevi. Wanakuja kutaika 10 kutoa stress. Lakini wewe uko hapa kama mwalimu wa nursery from morning to evening. Yaani ni kama mwalimu. Kara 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 kara. Hata niliuliza juzi, ni mwekagwo. Mnapataga haki zenyu za kidoa. Unajua mimi there is a time hata si mnajua mzee wangu ananiambiaga toka live. Ao, niki. Alafu mnakuja hapa kutuambia, you know I'm very influential in this app. Kapunyi, Kapunyi, if you're influential in this app, Githaiga would have gotten 0 coins.
If you're influential in this app, your own friends could not have been here kukuja kunigift. If you're influential in this app, ungekuwaga umesecure a win for Malisafi. In fact, Diana aliruka Malisafi when she realized he imeenda. Shupi Kitege aliruka when she realized he imeenda. Na Shupi Kitege anapromisigi mtu kitu, anakupea hope, ana make sure it looks like her project. Si nilikuwa nimwambia tunapigana na Diana because she had made sure it is that way. Walikuwaga wanaongelea game yangu a whole night. Wanakaa chini wanaongelea, eh? That tribal bigot. That tribal. Majitaka tribal what? That tribal sijui nini. You see that tribal thing. You see? Baka anasomea wamama. Wamama, mnaenda kugift Githaiga as who? How do you feel? Alisema atabaka mtoto yangu Kapunyi. Wacha nisijai kurespondia, but I've seen those photos. Watoto yako si nini, si my taste. Si my taste kuongea ukweli. Shupi Kitege, they are not my taste. Ule mzee wako at least, huyo at least naweza negotiate. Anakaa ni kama ako na kakitu. Lakini hawa watoto hapana, wacha kwenda kushinda ukidanganyana na jina yangu huko. Oh, Githaiga alisema atabaka watoto yangu. Githaiga nilisema nitabaka watoto yake. Wanabakwa. Ah, acha niachane na huyo mama. Mimi zinachukiaga sana. You go lie simply because uko na mama na mama wakapunyie nao ni kama yeye tu. Wanaandikaga true, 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 true. Ni kaa tu Mashupi Kitege. Wanafanana tu. Unajua pia ukiwa mjiga unakuaga tu unafuatwa na wajiga. Kuongea ukweli. And today I will tell them, ukiwa mjinga unafuatanga na wajinga. And look at our friends, akina Margaret Thatcher. Watu wamejaribu kutafuta nyota TikTok imelemea. Wamama wamezeeka, maturaga haro, kila saa fita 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 fita. Yaani ni kama hiyo kona inakuwaga ya kutoa stress bipolar. Ni ta Mathare. Si nilisema TikTok kila mahali kuna department, kuku hanaga Mathare. Kwa Kapunyi inakuwaga kama Mathare. We are all old, hopeless. Watu wameshindwa na maisha, wanaendaga kutoa stress. Eh? Wanatoa hapo stress, wanatoa. And a bunch of some gulf, you know, a bunch of them, akina Grace Amos. Hey, akina Grace Amos, very true. Wanakuwaga hapo unaonaga. Tususu. Tumemaliza maisha kabisa. Retirement. Tunakaa hivi. Kazi yao ni kupigana na akina Githaiga, kijana mdogo wa miaka 29. Kemutaiguaga thoni. Unajua kuna vitu zingine. If my mother was doing some things on TikTok, I'll be very embarrassed. I'll be very embarrassed. Some of you are ruder than my mother. Kuna wengine mnakujaga na makamera. So muda kwa Diana ndio mubebwe, mpate ishikora wodo followers. At your age, at 50 years, unatafuta followers wa TikTok upeleke wapi? Kwa Aliaba at 50, si ukuje tu utoe stress. Unajua hii TikTok, if TikTok was young people, ingekuwa very peaceful. Imagine Githaiga, Mwiti, akina Tizian, akina you know, sawa. Lakini kuna hako ka crap. Hako ka crap kama soshi. Yeah? Na hao ndio wanaitaga shida. Wanapiganisha watoto, wanawapiga na kengine kanaitagwa kale ka Germany. JB Kiparagotu, gaturaga gitini. Eh? Yani very negative energy. I never want that energy in my life. I never want that energy in my life. And I had to tell them that, by the way. I had to tell them. Na ndio maana unaona wakiseeka wanakuja kutafuta watoto wadogo, ati wanapenda watoto. Mama hana adabu, mususu. Mususu anapiga picha na kakijana. Baka huyu kijana hata sijui kama amemaliza, hata hajajua kumwaga. Hajatoa begu. You know, na mnapiga kapisha te. Yaani hata nyinyi mnaona tu hawa mama wako na issue. Mena kidumu tuwe. Mna Niko na hangover. Sitaki kuumwa na kichwa, sitaki kuombana. Githaiga, I want to see you please. Sifungue macho, si niko hapa. Unataka kuniona wapi tena? I am here. If you want a message, send me a message. My number is everywhere. You know. Tushosh. Aki tunakuaga tushosh, tunakuaga tume. Halafu ndio Na wakitaka kutrend, they will do anything. Team, wanaitagwa team, naonaga hapo chini. Mimi nachekaga naanguka. Kwanza nikiona wakaandika true, true, true. Ama uende ukute Chupi Kitenge yako kwa box ya wenyewe. Wanakujaga comment section. Ati D na tu love. Ati D. Wewe mama, at your age uko na watoto watatu. Unakuja kuambia mama mwingine unampenda TikTok. Are you lesbian? Hata una adabu ati uko live.
Wina ciana ithatu kwaria ma na nikio njiga ningikona Mũgĩkũyũ agĩka wana ũcio. Wachana na akina Margaret Thatcher na akina Grace Amos. That's another breed. No, I don't get in my head. How are you a woman in your house? Wengine bako wako majuu. Labda hata Waiguru uko Gulf. Waiguru anako hapo anasha kuoga gumi ya mgogo venye tunaambiagwa na celebrity Geoffrey. Asha kuoga gumi ya mgogo. Alafu wewe ndio huyu umekuja TikTok kung'ang'ana. I love you. My love for you. Una mama ako America. Na wewe sifage paga maisha yako. Sitaki kusomea watu leo. Wacha nikuwe sober vizuri. Nitarudi. Nikiwa sober we will have this discussion. Nĩtũkwaria na tutigũbangwo nĩ atumia aya tuta hao uto tushoshi. Soma comments wewe. Haya. He, nimeona niko na bwana hapa. Ananiambia nisome comments mimi. Sawa mzee wangu. GITHAIGA nitumie 100. Sasa hiyo ndio mnaniambia nisome. Haithaiga Wafirithi. Wafirithi akitikia kukuja live, mimi nitamhost na mikono mbili. Unajua ni vizuri. Wafirithi alisema amebeba ujiga na frapa. Wafirithi akaniambia amespend, aliniambia GITHAIGA hakuna kitu sikuwa napea flapa. There is nothing he can say I denied him. Wow. Nilicheka nikaanguka chini. Nginya ndĩramũria Ngai kemwekanaga kumbe ni ukweli. Mali Safi alitusi gifters wako. Juu alimkanyaga. So we should not love you or what do you mean, brother? I'm only trying to tell that love that comes with negative energy is very, very wrong. That one is very, very wrong. Yani watu wanakaa kama mabusi. That one is very, very wrong. Hiyo si vizuri. Hapo si vizuri. Alitubroke jana. Nani? Malisafi is very, he is bitter because we beat him. He is also bitter that he never got a chance of mobilizing that tribal cocoon ya kusema ati ni tribal zinapigana. And that's why mimi sijaongelelea mambo ya milima sijui nini kwa game that much. The people who came, I'm sure I've never spoke to some of them. One thing first and foremost, I never invited anybody personally isipokuwa Meru Pretty, nobody else. Na hakuna mtu anaweza sema nimemuinvite. Niko na manamba ya magifta wengi, lakini unajua saa ingine pia mtu atakai kuwa text wasione unawasumbua. So I never invited them, they came. Wengine siwajui. Mtu kama Homesick. Who is Homesick? Homesick alinipea Ryan. I've never interacted with Homesick. Kuna mwingine anaitwa Lastborn. Who is Lastborn? Lastborn give me a Rion Kitring, Rion ingine ile na mtoto yake. Yani kuna those people you cannot come and say that these are my people, these are no. These are people who came to celebrate a TikTok match. And that's how it should be. And that's how inafaa kukuanga kila siku. Haifai kukuaga ati tuko hapa, unaleta watu wako unawaambia hapana. Unajua tutapigana na mlima, tutapigana nao. Yeah. Alafu wakiona na shida, Kapunye really tried to ensure that Malisafi does not play with us. Pude. Nani anaitwa Pude? A girl called Pude gifted me, nikashtuka. Malisafi. Ah, not Malisafi. Majirani. Majirani alinipea lion. Hey, thank you so much. Thank you, Boscan. Thank you. Eh? Ah, asante sana. Asante sana. PA. PA wa Mwiti alikuwaga hapa akirepresent Komada. Thank you. Thank you so much. Two lions. Who gave me two lions? Two lions was bestie bestie Yeko. Two lions. Kunilicious. Kunilicious. Unajua Kunilicious nilimuona mara ya mwisho lini? Kunilicious was here. Na unajua Kapunye ni mbaya. Kunilicious was hosting a live hivi. Until Kapunye akaingia kwa hiyo live yao, aliharibu hadi sijaiona Kunilicious online. Sijui kama alini blockingi, but Kunilicious gifted me like a friend. We were friends. Yani akanikumbusha mpaka mbali. Omote. Omote alikuja. Desire alikuja. Desire ni nani? Ni yule mtu wa Desire ni mtu wa nani? Desire ni yule mtu wa Emashir. Thank you Emashir. Unajua pia nilikuwa naangalia madoa. Nikiona doa, nikiona mtu wako amekuja najua. Rachel Otuoma came, thank you so much. Na kuna watu wengine it's very hard to gift.
Mtu kaa Rachel Otuoma ama Meru Pretty. Na sijui kwa nini Mali Safi alitukana Meru Pretty. Meru Pretty had even told me, "I will not come Githaiga because you are playing with Mali Safi." Meru Pretty akaniambia, "After the match nitakugift ushinde, lakini after the match I will compensate to Mali Safi." Not odu mukigu no mukigu ri, mtu ni mjinga tu, akaanza kumtukana. Sasa ona. Kims, Kims, Kim, thank you Kims. Queen Jalebi, Sonu. Ah, mi napenda Sonu. Sonu, thank you. Unajua mimi hatujaiongea na Sonu. Na Sonu kwa match zangu zote, hata ile match yenye nilishindwa vibaya sana. Sonu has never left me. Hajawahi hata kidogo. Ah, thank you so much, Sonu. Thank you so much. May the good Lord bless you, my girl. Thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Ken M. Ken M alikuja. Thank you, Ken M. Thank you. Kuna watu hawezi kosa kukuja. Shasmuru, Mabu, asanteni sana nyinyi wote. Pandora, Pandora mpaka akablokiwa haki. Pandora alifungua my challenge ya times 3 mpaka Diana Rose akamblock. And that's why I tell people kuna watu wako na roho chafu sana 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 sana. At a point where you are watching somebody gifting me and then you are blocking them. Ati Githaiga, ati ana gift Githaiga, block. Ah, that one was bad. That one was very very bad. Nani mwingine alikuja? Ndegwa alikuja, Mrs. N. Kuna watu wezi niangusha. Ah, kuna watu wezi niangusha. And thank you so much. Thank you muno. My bestie got blocked. Magda, wewe hukublokiwa. Hukublokiwa na Kapunye, alikuwa na block gifters on gift. Na ana aibu, ako live akisema, "Nani huyo ana gift?" Nasikia wakisema anaelekea 1 million. Hiyo kitu ilinichekesha. The game haikunibamba like watching them wakitoa uchungu ndani yake. Wanaelekea 1 million. Ayayayayayaya. Nahurumia Mali Safi. Ayayaya. You know that cocoon of women. I was actually playing with them. I was playing with them. I'm telling you, ningeshindwa. Wangeanza kucheka immediately. Wangekuwa wanachekesha, chekesha, chekesha the whole time. Team Tappers. Team Tappers, we tapped. Sijaitapiwa hivyo since I joined TikTok. I've never been tapped like that. Yani mulitap. Account ikapata shida, tulikuwa hata hatuna network, ikaaguka, mukarudi, bado mkakuwa 7,000, mukarudi tena, tukarudi 16,000. Ah, thank you so much. Thank you, nawapenda. Na gaida kana asi nisiipata hiyo kakiburi ya kusahau. Madika anariganirwo, nisiwahi sahau. Nisiwahi sahau kenye mulinionyesha. That one was amazing. It was crazy. Thank you so much. I love you all. Mamoderator mwalikuwaga wanafanya kazi, wanafanya, wanafanya, wanafanya kazi. Yani it was too much. Tumeblokiwa juu yako. Hata we Ken, washa wa broke.